Kamanga, moja kati ya eneo linalopatikana katika halmashauri ya jiji la Mwanza, wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza. Hapa leo kamera yetu inaangazia zoezi la usafi linaloendelea kila mwisho wa mwezi. Tangu tamko rasmi la Mheshimiwa Rais kufanya siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi kuwa siku ya usafi, nini mtazamo wa wananchi kwa siku zote hizi hadi hii leo?
Victor Boniface Rugaenda. Watu wanashughulika, wanafanyaje, kila mmoja yuko busy anafanya shughuli ya kufagia. Anafanya kila siku, lakini mwisho wa mwezi ni zaidi kwa sababu kila mmoja anafagia maeneo na ambayo hayahusu maeneo ya kazi yake. Ushauri wangu na shauri watu waongeze bidii katika ufanyaji ufagiaji. Wafagie kwa bidii kama rais wetu anavyotuambia hapa, kazi tu na usafi, jiji letu tuliweke safi kabisa.
Joseph Kaisa. Ili liwe zoezi endelevu. Yaani liwe zoezi endelevu.
Kama ilivyo ada ya mkuu wa wilaya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi kuzungukia maeneo yote ya wilaya siku ya usafi na kuhakiki, huku akiambatana na viongozi katika vitengo na idara mbalimbali.
Mangafeli wamefanya usafi toka saa 12, wamejitoa, wamejituma, wametii sheria. Hakuna sababu yote ya mimi mkuu wa wilaya kuendelea kusema hao wananchi wafunge biashara mpaka saa 4. Hakuna sababu. Kwa mantiki hiyo, waruhusu mkaendelee kufanya biashara. Tuonane Jumamosi ijayo kwa usafi mfupi. Mungu awabariki na Mungu akawajaze na baraka zake. Asante sana.
Teresia Mtesigwa ni afisa mtendaji kata hii, lakini pia wakala wa usafi katika eneo hili, naye akazungumza.
Naitwa Itika Sibunike Damson, Operation Manager wa Gene Investment branch ya Mwanza. Hili zoezi la mambo ya usafi katika ambalo Mheshimiwa Rais amelitamka, mimi naliona linakuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu wananchi wengi saizi wameshakuwa na uelewa mkubwa wa kujitokeza kwenye kufanya usafi pale tunapokuwa tumetangaza kuhusiana na mambo ya usafi. Tunafanya nao, tunashirikiana nao kama ulivyoona leo kwamba ni wachache sana ambao unawasukuma, lakini wengi wao wanajitoa katika kufanya kazi ambalo linahamasisha. Tunapata tija kwamba kile ambacho rais alinuia au ametaka tukifanye kinaonekana. Ndio maana unaiona hata Nyamagana inakuwa safi kutokana na kwamba wananchi uelewa umeongezeka.
Naitwa Teresa Mtesigwa, mtendaji wa kata ya Nyamagana. Ndio hii bado lina changamoto. Kuna wananchi ambao bado sio waelewa, bado tunatumia nguvu sana katika kuwaelimisha, lakini bado kuna wananchi ambao hawahudhurii kufanya usafi kama inavyotakiwa. Mtu anasubiri anafungua biashara, muda wa kufungua biashara ambao ni saa 4 ndio anakuja kwa huo muda. Kwa hiyo ni wananchi wachache na ni wafanyabiashara wachache ambao still bado wanaitikia hivyo. Lakini kuna wengine mpaka kuelimishana, kutumia nguvu, ila tunaamini kadri tunavyozidi kwenda tunaendelea kutoa elimu, tunaendelea kuelimishana, mwisho tutafikia.
Ni usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini kwa Nyamagana usafi huu hufanyika kila siku ya Jumamosi. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.